Hakikisha una save hii video kama unataka kuinstall Cricfy au OnStream kwenye TV yako. So kitu cha kwanza, hakikisha kwanza TV yako ni Android au ni Google TV, and then nenda kwenye Play Store. Kisha nenda kwenye Play Store, search application moja inayoitwa Downloader. Ukisha download Downloader ukainstall kwenye TV yako. Hii application inakupa uwezo wa kuweza kuinstall application kwa kutumia codes. So ukitaka kuinstall Cricfy tumia hii code. Chukua hii code, kaitype pale juu kwenye downloader and then ita install automatic. Na kama ukitaka kuinstall OnStream tumia hii code and then itaweza kuinstall automatic. Hii ni njia rahisi sana ukilinganisha na zile ambazo nilikuwa nimeshazisema katika video zangu zilizopita. Na sio hizi tu, ni application yoyote unaweza kuinstall kwa kutumia hii application ya downloader. Kikubwa tunaenda tu Google, search jina ya application pamoja na code, zitakuja code ambazo utazitumia kuweza kuinstall hizi application moja kwa moja bila usumbufu wa aina wowote ule. Ukikwama, hakikisha una save hii video na njoo kwenye comment section and then respond katika video zangu zitakazokuja, au nitarespond moja kwa moja kwenye comment utakao kuwa umeiacha kwenye hii video. Na mtumie video mshikaji wako ambaye amekuwa akihangaika kuweza kuinstall hizi application. So kwa wale wote ambao wakiuliza ni namna gani unaweza kuinstall hizi applications za Cricfy na OnStream, hivi ndio unavyoweza kufanya. Let's meet on the next one. Peace out guys.